Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala sayyid walad Adnan wa ala alihi wa ashabihi ma karra al-jadidan wa ubida ar-rahman, amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu Miraj Khan, tupo katika mtiririko wa vipindi vyetu vya kuelezana baadhi ya asrari al-Qur'ani na asrari dua. Katika kuelezana siri zilizo ndani ya Qur'ani na siri katika dua mbalimbali na khawasi mbalimbali za dua ambazo mtu akizitumia biidhnillahi alkarim, Allah subhanahu wa ta'ala hujalia kama ni mwenye maradhi kuondokiwa nayo, mwenye shida mbalimbali Allah kumkidhia shida zake, mwenye haja yoyote basi Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia sahli kwa hizi asrari ambazo mara kwa mara katika chaneli yetu huwa tunapeana faida hizo. Leo insha Allahu ta'ala tutatizama jinsi ya kujiondoshea maradhi katika mwili, maradhi ambayo yamekusumbua muda mrefu. Cha kufanya, chukua maji yaliyokuwa safi, chukua maji yaliyokuwa safi yaweke mbele yako, elekea kibla. Cha kufanya ni nini? Kwanza kabisa utaanza kwa kutaka ulinzi kwa Allah kutokana na sheitani, yani utasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim mara moja. Kisha baada ya hapo utasoma surati al-Fatiha. Surati al-Fatiha utasoma kwa idadi ya mara 41. Na inapendeza kila ukimaliza kusoma hivi vipengele vya dua basi upulize katika maji. Kwa hiyo utasoma surati al-Fatiha 41 utapuliza katika yale maji. Kisha baada hapo utaleta istighfar mara 70, astaghfirullah astaghfirullah mara 70, kisha utapuliza katika hayo maji. Kisha utasema ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum mara 696, mara 696. Ukimaliza utapuliza katika yale maji. Kisha mwisho utamaliza kwa kusoma surati Salatul Fathi, Salatul Fathi, swala ya Mtume inayoitwa Salatul Fathi, swala yenye siri kubwa. Siku tutapopata wasaa tutakuja kuichambua hii swala hii, fadhila zake na daraja yake, na ina maajabu makubwa iliyokuwepo ndani ya swala hii, na muujiza mbalimbali na kubuliati mbalimbali zinazopatikana katika kumswalia Mtume kupitia hii swala inayoitwa Salatul Fathi. Kwa hiyo utaisoma Salatul Fathi kwa idadi ya mara 696. Inasomeka kama ifuatavyo: Allahumma salli ala Muhammad al-Fatihi lima ughliq wal khatimu lima sabaq nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa alihi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Nasomeka Allahumma salli ala Muhammad al-Fatihi lima ughliq wal khatimu lima sabaq nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Utaisoma kwa idadi ya mara 696. Tumia njia hii kwa maradhi yoyote yenye kusumbua kwa muda mrefu. Allah subhanahu wa ta'ala atakuponyesha. Cha kufanya baada ya kuyasomea hayo maji, baadhi utakuwa unakunywa na mengine utachanganya katika maji, utakuwa unakoga, au la unaweza kutumia kupaka hayo maji. Kwa utakunywa na kupaka au utakunywa na kukoga biidhnillahi alkarim. Kwa maradhi yoyote yenye kusumbua kwenye mwili wako, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia shifaa kwa uwezo wake Allah jalla jalalu. Wale wenye matatizo mbalimbali yenye kuwasumbua kwa muda mrefu na hizi njia hawawezi wao kutumia, hawajui kusoma, basi wanaweza kutafuta kupitia namba yetu 0717749113. Moja kwa moja utawasiliana na Sheikh Nassor kwa ajili ya kuweza kumuuliza baadhi ya maswali Na kuweza kumtafuta kwa ajili ya kuweza kukusaidia katika kukufanyia dua kwa ajili ya mashakili yako, matatizo yako mbalimbali. Nidhwamudini Shifaa inakuleteeni kipindi muhimu hichi cha kuelezana baadhi ya asrari al-Qur'ani kupitia chaneli yao ya Miraji, chaneli yetu tukufu ya Miraj Khan. Kwa hiyo insha Allahu taala tulazimiane kusikiliza chaneli yetu hii na kuweza kuisambaza, kushare kwa watu mbalimbali ili waweze kusikiliza na waweze kunufaika na dua na siri za dua mbalimbali zinazotoka katika chaneli yetu pendwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.